Aujourd'hui montre que l'équipe a vraiment fait de bonnes performances le début de cette saison. Déjà, elle était une très bonne équipe l'année passée et encore avec un bon début de saison cette année. Nous, ça ne change pas, c'est toujours le sérieux et le respect, ce qui nous a permis de faire de bons résultats.
Ambayo inabidi kujiandaa kisawasawa, kuwa serious, kuwaheshimu, sababu ni timu ambayo inaenda inabadilika kila siku. Mwaka jana walikuwa wazuri, mwaka huu pia wamekuwa wazuri zaidi, na ndio maana wanashika nafasi ya pili kwenye ligi. So ijapokuwa mechi zinafatana kila baada ya mechi, kila baada ya siku tatu kuna game, kila baada ya siku tatu kuna game, ndio tatizo kidogo ambayo iliyopo, lakini hakuna namna ya kufanya, so lazima kujiandaa kwa hicho kitu. Isipokuwa ili kufanya vizuri inabidi kuwa na seriousness na kuheshimu mpinzani, na ndio mafanikio na ndio kitu ambacho kilichowafanya wapate mafanikio mwaka jana. So watabaki kwenye hiyo hiyo methodologies ya kuheshimu mpinzani na kuheshimu kazi. Jeruhi ya Kambole ambayo ingemchukua muda, iliomba wafanye mabadiliko ya kumbadilisha Tuisila na Kambole ili Kambole aendelee kurecover mpaka itakapofika muda ambao anakuwa vizuri arudishwe tena kwenye kikosi. So waliomba TFF kuhusu hilo swala na TFF anaendelea kulifanyia kazi. Itakapotokea majibu yatapatikana.
Asante.
Asante sana.